Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fasadul buyuti min jihataini, kuharibika kwa nyumba, kubomoka kwa nyumba, kuvunjika kwa ndoa kupo kwa pande kuu mbili. Kuna njia mbili ambazo zinasababisha nyumba iharibike. Njia ya kwanza, min rajulin la yadri kaifa yakunu rajulan, ni kwa mwanaume ambaye hajielewi ni jinsi gani atakuwa mwanaume. Ni kwa mwanaume ambaye hajifahamu kwamba yeye ni mume ndani ya nyumba, hajui majukumu yake ya ndani ya nyumba, hajui malezi ya mke, hajui malezi ya watoto. Nyumba hiyo siku zote itaharibika. Lakini minal mar'ati dhannat nafsaha rajulan, lakini pande kuu ya pili, nyumba inaharibika kutoka kwa mwanamke ambaye anadhania nafsi yake kwamba yeye ni mwanaume. Hili ni tatizo kubwa sana, na ndio baadhi ya ndoa nyingi katika jamii yetu zinavunjika kwa sababu hii kuu ya pili. Wanawake wamefikia steji wanashika nafasi za wanaume. Wanawake wamefikia steji wanadhania nafsi yao wao ndio wanaume, wanafanya majukumu ya kiume, hali ya kuwa majukumu hayo hayawahusu. Ndugu zangu, nukta kuu mbili hizi ndio zinavunja nyumba yako na zinavunja ndoa yako. Kila mtu katika haya maisha anatakiwa afahamu nafasi yake ya maisha katika maisha yake. Mwanaume, fahamu nafasi yako kwa mkeo ni ipi. Mwanamke, fahamu nafasi yako kwa mumeo ni ipi. Lakini pia sitoshekwi kwa mke na mume, mzazi wa mke pia fahamu nafasi yako kwa mkweo na kwa mtoto wako ndani ya ndoa yao. Lakini pia mzazi wa mume, mama mkwe, mzazi wa mume, fahamu nafasi yako kwa mtoto wako wa kiume, fahamu nafasi yako kwa mtoto wako wa kike. Maana siku hizi pia kuna baadhi ya wazazi wa kiume wanaharibu ndoa za watoto wao wakwe. Lakini pia siku hizi kuna wazazi wa kike wanaharibu ndoa za mabinti zao. Kwa hivyo nukta kuu muhimu, kila mmoja katika maisha haya afahamu nafasi yake katika maisha. Hapo ndio ndoa itadumu milele daima.